Ni wakati mwingine tena, na kama unavyojua sasa hivi habari ya mjini ni Manyanda, na tunajua kabisa kwamba yeye amejikita katika masuala ya uhalisia. Uhalisia kwa nini? Yeye ana mambo mengi sana kuhusiana na uhalisia, lakini pia kuna yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tukasema tuweze kumtafuta ili aweze kutuambia kwamba kwa upande wake na uhalisia wake anazungumziaje ishu ya Dotto Magari pamoja na Cherry kwenye mitandao ya kijamii. So far tuko naye hapa. Kwanza mfalme, naona mambo si haba na kukupata kwako, najua wewe ni mtu wa mitikasi sana, lakini wengi wanapenda toni yako, the way unavyozungumza, huenda wanaamini vingi sana kupitia wewe. Kwanza tuanzie hapa, nadhani unaona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, Mr. Manyanda.
Ya, nimekiona hiki ambacho kinachoendelea, lakini pia nimehuzunishwa sana kuona hiki kinachoendelea. Sitaki kuconfirm kuwa ni uongo ama ni kweli, lakini nimeshangazwa kuona watu wengi wanafurahia matatizo ya watu. Ndio tunasema asili imepotea. Yaani leo hii imekuwa kitu kimeenda mjini au kina trend kwa sababu ya tatizo, kuchekwa. Yaani sasa hivi imekuwa pata tatizo tukucheke. Sio uwe na heri tukufurahie, no. Pata tatizo tukucheke. Lakini pia kitu ambacho kimezungumzwa, hizo dalili nadhani si za kweli, kwamba mtu sio akiwa na hivi sijui ndio no, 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 no. Hapana. Na alichokifanya amekosea kwa ukubwa sana. Ile mambo mengine yanakuwa ni ya private baina ya huyo mtu na dokta wake. Lakini kusema mtu unamtolea siri zake hadharani, sijapendezwa kabisa na hiki kitu ambacho kimefanyika. Na pia watu mwitikio wake baada ya hili pia nimeona ni yani I say kuna funzo nimelipata kwamba I say kumba pata tatizo watu wakucheke. Usifanye kizuri, ukifanya kizuri hawatakusifia. Ila pata tatizo watu wakucheke. Ndio hiki ambacho kinachoendelea. Na
Unafikiri kwa nini watu wanafikia huko Manyanda?
asili hamna. Yaani watu wapo kwenye usasa, wako kwenye matoleo. Watu sasa hivi wapo kwenye matunda, hawapo kwenye mzizi. Yaani kama ungekuwa unajua kwamba okay, sisi wanadamu chimbuko letu ni hili, huwezi kumcheka mwenzio. Yaani huwezi kumcheka mwenzio. Yaani sasa hivi ukizushiwa jambo watu hawataki hata kulichunguza. Huo uzushi ndio wanaubeba huo. Yaani wanatamani kukuona unadhalilika. Ndio iko tu.
Na kwa nini watu watamani hivyo? Sasa tuna ainisha vipi hii kutatua hili?
Kwanza kuna baadhi ya vitu inabidi vipungue, kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi viongezwe. Kwanza asili, miti, mito, ni vitu ambavyo inabidi tuvizingatie sana. Ndio vitu ambavyo vinatufanya kurefresh ubongo, mwili, kiujumla wewe mwenyewe muhusika kama mimi muhusika. Hivi vitu vinakufanya uwe na wabaridi, kuanzia akili, mawazo yako na we mwenyewe. Sasa mtu leo hii auto kwamba kwa sababu asili imepotea, auto anaona kwamba yeye ili awe na furaha, sio yeye apate. Yaani mtu uko tayari bora wewe ukose ili awe na furaha. Japo kukosa kwako wewe yeye akimpi chochote. Lakini ni mradi tu ukose yeye anakuwa na furaha. Sasa hivi ili mtu afurahi wewe upate matatizo. Kicheko cha watu sasa hivi kimekuwa kupitia shida za watu. Si umeelewa? Lakini nimefurahishwa na huyu ambaye anasemwa hajali hata kidogo. Yaani hajali hata kidogo. Yaani hajali hata kidogo. Fresh. Na pia ni maana ni mkakamavu, kwa ni vizuri. Kwa sababu kazi yake ambayo anaifanya ya utafutaji, analea familia yake, kuna watu ambao wanamtegemea. Sasa leo hii watu wameamua kupitia hapa hapa, ngoja tumchafue kupitia hili. No, na watu wengi wanalisapoti, halijakaa vizuri sana.
Nini unaamini kupitia nyeupe?
Nyeupe ni maombi, nyeupe ni kutaka. Nyeupe ni kuonekana. Hiyo ndio maana hata anga nakwambia nyeupe. Tafsiri yake ni kuomba, kutaka, kuchukua. Tafsiri ya nyeusi ni kukuprotect.
Kukuprotect.
Kukulinda.
Sasa mimi nataka kujua kwa nini sasa mabausa anavaa suti nyeusi?
Kama nilivyosema ni ulinzi, protect. Ni ulinzi, yani kujilinda. Kwa tafsiri na sio yani wao nadhani wanavaa wajui maana yake. Lakini tafsiri yake ni ulinzi. Ni ulinzi, yani ni kujilinda dhidi ya nguvu ya kiroho. Ndio maana 90% kwenye misiba watu wanavaa nguo nyeusi. Aka na jambo lako la maana kwa watu ambao wenye elimu ya rangi wanavaa nguo nyeusi.
Elimu ya rangi ikoje Manyanda?
Rangi pia zinabashiria maisha yako. Rangi. Kama rangi nyeusi na maana kulinda dhidi ya maadui. Leo hiyo ukiona nguo nyeusi ndani mchawi hakuoni kama utakuwa una GPS. Yaani ukiwa umevaa nguo nyeusi mchawi amekuona basi una GPS na maana tayari alishatia alama. Wewe hata ujifunike. Yaani sasa kama gari ushaitia GPS, popote unapokwenda mtu anajua gari yangu iko wapi.
Hata kusema uifiche itaonekana, ndio hivyo. Lakini kama utakuwa hauna chale yoyote, hujarogwa, basi ukimvisha nguo, ukivaa nguo nyeusi, basi hakuna mwanga ambaye atapata chance ya kujua wewe uko wapi.
Okay. Kuna kitu ambacho umeniambia nikafikiria nikasema nitakuuliza. Unaniambia ziwa na bahari kuna vitu ambavyo haviwezi kuenda sawa. Nataka uniambie ziwa lina umuhimu gani na bahari lina umuhimu gani? Yaani sio kwamba havina umuhimu vote vile, lakini yani kiuhalisia kuna nini kikubwa kupitia ziwa, kuna nini kikubwa kupitia bahari?
Bahari ni nzuri, una refresh, bahari kuna vitu vinazalisha ndani yako, lakini ziwa ni zaidi. Vyote vinafanya kazi moja, lakini kitu ambacho kimezidi ni ziwa. Maji baridi yamezidi, kwa sababu maji baridi yanazalisha vitu vingi sana ambavyo pia hivyo vitu unavitumia wewe. Bahari inachagua. Bahari kuna vitu vinaua kupitia maji. Japo ndio kuna vitu vingine ukivitumia maji ya baridi vinakuwa no, ama kuna samaki kuhamisha kutoka baharini kuweka huko inakuwa ni no. Bahari haifanyi kazi kubwa kama anavyofanya ziwa ama maji ya baridi katika uso wetu wa ambao tunaishi mimi na wewe. Kwa uso wetu ambao tunaishi mimi na wewe, maji pekee ambayo tunatumia ni maji baridi. Kwa ukienda kuishi karibu na ziwa au umeenda karibu na ziwa unanena kwa watu ambao wanafanya meditation. Ukifanya katika mazingira ya bahari na ukifanya katika mazingira ya ziwa mtu anapata matokeo haraka sana kuliko kwenye bahari. Kwa sababu ziwa ni rafiki yetu. Ziwa ni kitu ambacho kinatuhudumia kila siku. Vingi tunavyovitumia kulingana na maji ya baridi. Maji chumvi kuna vitu vingi vinakataa. Nadhani huwezi kupanda miwa kupitia maji chumvi. Huwezi kupanda mpunga kupitia maji chumvi. Huwezi kupanda mahindi kupitia maji chumvi. Kwa asilimia 90 tunavyovitumia vinazalishwa na maji baridi.
Sasa wanasemaje kwamba maji chumvi yanaondoa mikosi?
Nimesema inasaidia, sio kama haisaidii. Inatoa mikosi, inasaidia kwa engo yake, lakini inasaidia zaidi ni maji baridi.
Okay. Sawa. Kuna moja kitu ambacho pia nimesema nitakuuliza ni kuhusiana na watu wanasema kwamba mtu anashindwa kupata mtoto kwa sababu damu hazijaendana. Kuna kitu kama hicho?
Hayo hamna. Yaani mtu anashinda kupata mtoto kwa sababu damu hazijaendana.
Kwamba bana damu yangu mimi na yeye haziendani ndio maana ameshindwa kupata mtoto.
Kwa hiyo maana kama damu kuendana, maana huyu group B huyu O, si ndio hivyo?
Yaani ndio wanasema hivyo. Unakuta mtu anasema kwamba bana hawa maskini hata kuangalia damu zao kumbe hazijaendana kwa hawezi kupata watoto.
Hiyo hamna bwana. Hiyo katika labda katika mazingira ya kispirit. Hamna yote. Ukishakuwa na mbegu ambayo iko vizuri, mwanamke naye pia mbegu iko vizuri, basi kikutana zinapevuka, mnapata mtoto bwana. Hiyo hamna. Wangapi wanazaa mtu ana damu group B anapata damu na group O, anazaa hivyo, hamna kitu kama hiko. Lakini katika historia hiyo watu kila mtu anaongea kwa mtindo wake. Nyie hamjaendana mama hamjapata mtoto. Hiyo ni kawaida sana. Yaani namna tu ambavyo yeye anaongea naamini ataeleweka. Lakini hiyo haileti maana yote. Kwamba mtu leo mwenye group O basi akamwea O mwenzie.
Labda mtu akija kwako Manyanda, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya akapata mtoto endapo amekaa miaka miwili mwezi mmoja, lakini au hata miaka miwili lakini hamna manufaa yote kwa mwanamke wake?
Kwanza tunaangalia shida ni nini. Ujue katika masuala ya matibabu huwezi kusema dawa fulani nasaidia, sababu kila mtu ana tatizo lake. Anaweza kweli mtu tatizo la mtoto lakini linasababishwa na sio dawa hiyo, dawa hii. Kwa mtu akija, cha kwanza tunamtazama nini. Na kama nilivyokuambia hapo awali, hapa kuna madokta kabisa ambao nimewaajiri, ambao wamesoma kabisa. Kwa kazi yao ni kutazama ile tatizo tunaweza tukalitibu, lakini tatizo halijakaa kistaili hii, ila dawa hizi zipo tunaweza tukalitibu. Afia kuna watu ambao pia waliingia humu ambao wao hawaelewi chochote kuhusu elimu ya kimwili. Wao wanajua elimu za kispirit pia nime. Kwa hiyo ni watu ambao tunaangalia pande zote. Najua hapa nakutibia kwa staili hii, hapa nakutibia kwa staili hii. After hapo unaona nani ndo unaweza kashuka mdewa mwenyewe. Kuangalia okay, chanzo ni nini? Yani chanzo cha tatizo lako ni nini? Huwezi kutibia tatizo pasipo kujua tatizo ni nini. Na madawa ambayo nakakupa wewe, lakini dawa hiyo hiyo kwa mwingine simpe matokeo.
Mndewa.
Nashuka mwenyewe mndewa ambaye okay, jambo ngoja nilifanye mimi.
Na Mndewa watu walikuwa wanashindwa kuelewa zaidi kwamba mwamba, lakini mbona anaonekana smart smart sana? Yaani undewa anawezaje kulingana na muonekano wako?
Shida ni ufahamu. Shida ni kujua tu. Yaani shida ambayo mimi ninacho najua wewe haujui, ama mwenzangu anajua zaidi yangu. Ni iko tu basi. Yaani utofauti wa mimi watu wanataka usiwe mcha no. Mimi nafahamu kwamba okay, una tatizo ile, tumia majani ya mua, chemsha, ama chukua mizizi ya mua, chemsha, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Inatoa mikosi, inatoa mabalaa, utapendwa. Okay, asante. Najua. Kwa sababu
Mizizi ya mua hiyo.
nikwambie eti kwa sababu nafanya hivi, kwa sababu nafanya hivi, nikwambie okay sawa, nivae si miguu meusi, si unakuja hapa sasa, hiyo haisaidii chochote bwana.
Sawa.
Kwa nini mtu anachukiwa?
Mtu anachukiwa kwa sababu ya ukubwa, kwa sababu ya kitu ambacho ukiona mtu anakuchukia, ujue kuna kuchukiwa kwa sababu na kuchukiwa pasipokuwa na sababu. Ukiwa unachukiwa pasipokuwa na sababu, ina maana una nguvu ambayo uko nayo pasipo kuijua kuwa mimi na nguvu ya aina gani. Kuna mtu automatically labda ni mzuri tu, mwingine anamchukia kwa sababu ya uzuri wake, labda kuna namna ambavyo anaonekana anafanikiwa. Kuna mtu anakuchukia unasema mimi huyu kanizidi, lakini the way anavyokutazama anakuona wewe kesho ni rais, anakuona kesho ni waziri mkuu, anakuona wewe kesho ni mfanya biashara mkubwa. Kwa lazima akuchukie kwa sababu anaiona kesho yako. Na pia chuki ni kawaida sana kwa mwanadamu kwa sababu kuna jicho la rohoni. Mwingine hajalipeleka katika milango yake ya fahamu kwamba kugundua moja kwa moja. Mwingine automatically anakuchukia tu kwa kugundua moja kwa moja kwamba mimi namchukia kwa sababu ya nini. Mtu akamtoa tu kaka namchukia, lakini hajui sababu kwa nini anakuchukia. Anakuchukia kwa sababu jicho la rohoni limetazama kwamba huyu ni mkubwa kuliko wewe. Na maana auto unamchukia. Kwa kama kuna wewe pia kuna mtu unamchukia pasipokuwa na sababu maalum, basi jua uwezo wako wa ndani umemtafsiri kwamba yule ni mkubwa kuliko wewe. Mwanadamu asili yake ni chuki. Hiyo ndo asili ya mwanadamu. Na yaani hiyo ndo asili ya mwanadamu, ni chuki. Upendo upo auto. Yaani auto maana unampenda, chuki ipo auto, automatically unachukia. Sasa mwanadamu wa kawaida ndo anajitengeneza kuwa normal. Yaani kwamba hiki kitu sikipendi, a. Kwa nini nizungumze? Kwa nini nimchukie? Ya nini sasa? Ndo najiweka sawa. Lakini yule ambaye tayari kitu kikishatokea tu ndani yake kwamba huyu namchukia, basi auto naye ngoja nimchukie. Ni roho, lakini auto mwanadamu kazae kuchukia. Yaani hata mtu ana roho nzuri, hakuna kitu kizuri, kwa nini kisinge changu? Kwa nini kisinge kwa changu?
Nini kifanyike ili tuweze kupendana na kuheshimiana na kuthaminiana?
Kitu cha kwanza ni ili vitu vitukumbushe kuwa tutende wema ni kutunza asili. Yaani tusisahau asili bro. Yaani hiko ndio kitu ambacho nakirudia siku zote, kuitunza asili. Miti, milima, wanyama. Ukijua thamani ya mnyama, ukijua thamani ya mito, basi huwezi kumchukia mwenzio. Unaelewa? Yaani huwezi. Leo hii mwanadamu hajui anachokitaka. Sisi sasa hivi vijana sasa hivi hatujui tunachokitaka. Nakwambia hatujui tunachokitaka. Leo hii niseme tu labda mfano the way wewe nakupa hiki. Ndio hivyo? Basi atakwambia sitaki hiki, nataka kile. Ukimpa kile atakwambia kwa nini umenipa hiki nikae kile. Anatafuta udhaifu. Yaani sasa hivi tupo kwa ajili ya kutafutiana udhaifu. Ndio maana haiwezi kuwa kuna hata sasa hivi kuna wanaita vuguvugu. Yaani kuna asili ya vuguvugu. Yaani watu wanakusubiria ukosee. Yaani watu sasa hivi wamekaa attention na kusubiria, hey, ngoja Abra akosee hapo. Kwa wanapokosea kaka utatamba kote, kuna content yako itapata followers top, lakini followers ambao wanakupata ni wengi wa kukucheka. Comment za emoji za kucheka zitatokea, watu watakupost, unakuwa tayari ni kichekesho. Si umeelewa eh? Tupo kwa ajili nani akosee si tufurahi. Tupo kwa ajili ya hatujui nini tunataka. Hatujui nini tunataka. Na tule tu mfano hospitali hakuna lami. Lami hakuna hospitali. Kuna maji hakuna nini. Yaani nianze na kipi? Atakwambia kwa anatoka mwingine keke. Yaani lazima ndio competition. Sasa hii kwa sababu binadamu kuna vyakula ambavyo vya asili hatuli. Mwanadamu sasa hivi, kijana sasa hivi akili hana. Yaani vijana wengi wa sasa hivi akili zetu ni ndogo. Ndio maana najaribu kuambia rafiki zanguni, ndugu zanguni, kuna baadhi ya vitu tusiviscape ili tuwe normal. Sasa hivi unatamani gari lakini kulipata gari, I swear bro, utasema si chochote si lolote. Utataka gorofa. Ukipata gorofa utasema si chochote. Maisha yako hayawezi kuwa na amani. Mtu mwenye amani toka chini anakuwa na amani. Mtu kwamba kama Manyanda, mimi sasa hivi sina amani. Mungu anijalie nipate hela. Kama huna amani sasa hivi hata ukipata hela huwezi kuwa na amani. Kwani nikwambia hela inaleta amani?
Amani inaletwa na nini?
Amani inaletwa na wewe, yani kulingana na mazingira ambayo wewe upo. Vitu ambavyo umevitengeneza, watu ambao uko nao ndio watengeneza amani. Kwani nikwambia kula ugali na mlenda upate amani? Nani kwambia kila kuku ndo unapata amani? Nani kakwambia? Nani kwambia kwani ukipanda kwenye daladala upate amani? Nani kwambia ukinunua gari private ndo unapata amani? Kama mlishindwa kupata amani kwenye daladala, basi huwezi kupata amani kwenye gari yako ya private. Mwenye amani yuko sasa hivi, hata kama hana kitu bado ana amani. Kwa maana anajua anachokifanya. Mtu anajua anachokifanya hawezi kukosa amani.
Kwa hiyo unasema kwamba yani furaha yako inaletwa na watu ambao wamekuzunguka.
Wamekuzunguruka. Furaha yako inasababishwa na watu ambao wamekuzunguruka.
Sasa unakuta labda mtu anaishi na labda na mpenzi wake au na mke wake, lakini inaonekana kama mume ndo chanzo cha kuvuruga amani. Yaani kwamba labda mimi sijafuata hela kwako, nimefuata labda upendo. Na unakuta labda mtu anampenda mtu lakini changamoto ndio hiyo, anakuambia yaani kila siku umekuwa hunipi amani. Sasa amani inasababishwa na nini? Amani ni nini?
Amani ni kusikilizana.
Yaani tuseme furaha ni nini?
Furaha ni kusikilizana pia. Furaha ni kusikilizana kwamba okay, nataka hiki, na furaha ni kutengeneza akili yako kwamba kila kitu kinawezekana, lakini kwa wakati wake. Unaweza ukawa kweli kesho utapata, lakini tayari una kidharau leo, unakitaka cha kesho. Na ukipata cha kesho utakidharau cha kesho, utataka cha kesho kutwa. Na hao ambao wanakuambia oh, mimi mume wangu sana ananinyima amani ama mke ama sasa hiyo si chaguo lako. Hiyo umelichagua wewe, wewe umemchagua. Una fursa ya kuondoka, hujaua. Wewe ulizaliwa peke yako. Hakuzaliwa na mtu. Una haki ya kusema kwamba maisha yangu hayako hapa. Na maana kila mtu atatafuta furaha yake. Furaha sio gari, sio nyumba. Wewe una vitu vyako lakini unanyima amani. Kana kwambia pesa inaleta amani. Ondoka. Katafute furaha yako. Kuna watu sasa hivi wako uko wapi wapi uko Malinyi. Wanaishi maisha ya amani. Hawana hata shilingi 10 ndani, wana mahindi, wana maharage. Na wanajua hata kama nikiumwa sasa hivi siwezi kwenda hospitali kwa sababu hela sina. Lakini hata hayo maradhi hawayapati kwa sababu muda wote wanaishi kwenye amani na furaha. Lakini ambapo kwenye gorofa muda wote una stress, umeona mwenzako kaposti au kanizidi. Umenunua gari leo wewe, unaona mwenzako kaposti gari nyingine jipya ambayo toleo la sasa hivi, na I say, kwani nimenunua ile gari? Ngoja nikae baada ya mwezi mmoja ninunue gari nyingine. Si unaelewa? Unakosa amani sasa, ngoja nifanye hivi. Yaani wewe ni mtu ambaye unatamani muda wote kuwa, huwezi kufanikiwa. Huwezi kuishi maisha ya amani.
Okay.
Unakufa mapema kwa sababu
Sawa. Vijana wanafuata asili na wanahimizwa wafuate asili, yani waishi katika kweli. Ile wanasemaga ukitaka ufanikiwe lazima uishi katika kweli. Hii kweli ni kweli ya namna gani? Maana watu wanachanganyikiwa hapa.
kuishi kwenye ukweli, kwenye asili na kujua kuwa Mungu yupo kwenye kufanya, Mungu hayupo kwenye maombi. Mungu yupo kwenye, huo ndio ukweli wenyewe. Hamna ukweli. Yaani hapo mengine si hivi, huyo Mungu kwa yupo. Mungu yupo kwenye ukweli. Haya, navua hii. Mungu hawezi kunizuia kuvua. Navaa. Ina maana nimefanya hapa. Kwa Mungu amebariki kitendo cha kufanya. Kaibariki hii mikono kuwa na nguvu ya kuweza kutoa hiki. Ili nijue idadi ya hivi vitunda ni hesabu. Huko ndo kufanya. Kwa hiyo kama hivi vitu naweza kujiamrisha kufanya, basi hata kwenye matokeo inabidi nifanye ndo nipate. Sio kwenye matokeo nipige goti nimuombe Mungu. No. Mungu kazi yake ni kumshukuru tu, asante kwa kuunda ulimwengu na maarifa kuyaleta sisi tuyatumie basi. Ila Mungu kashamaliza. Mungu haipo tena kwenye swala oh si nini, si acha niombe. No. Ukiona mchawi kwako, chukua unga mwagia. Unga ugali tu mwagia. Mtoto analia, chukua mvuje ule funga weka hivi. Umeona kuna hiki, vaa nguo nyeusi, fanya hii. Huo ndo Mungu. Mungu yupo kwenye ukweli. Tutazalisha watu wenye akili kwamba ukitaka gari halipo kwenye maombi. Tufanye tutapata. Acha kulima. Oh, mimi na jitihada Manyanda, mbona huyo Mungu haya, mimi nipo kwenye kufanya. Unafanya nini? Haufanyi kwenye ukweli. Mwingine atakwambia oh, Manyanda acha hizo bwana. Mbona huyo Mungu mimi sawa, mimi simuombi Mungu na nafanya na sipati matokeo. Kaka, wewe unalima mpunga kokobichi pale. Ndio maana jitihada zako hazikuletei matokeo. Kuna watu wanalima mpunga wako wapi? Wako Mbeya. Kwa unaweza kuwa kuna jitihada kwa unaamka asubuhi, unaamka asubuhi, unalala saa 4 usiku. Unaamka asubuhi na saa 4 za usiku. Familia imelala wewe unaamka, familia imelala wewe unarudi. Lakini bado unashindwa kupata matokeo kwa sababu sehemu ambayo unatilia nguvu hakuna matokeo, hakuna nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ipo kwenye kufanya. Kufanya nini? Kufanya kitu sahihi ambacho kitazalisha huo ukweli.
Okay. Moja kitu ambacho pia nikasema nitakuuliza, inaonekana kwamba kuna baadhi ya wanaume hawataki wake zao wafanye kazi, yaani watu wa mama wa nyumbani na nini. Lakini sijajua kiroho hii imekaa vipi.
Hiyo hamna tena, ndo vizuri, hamna shida. Mwanamke kazi yake ni kutumiwa. Mwanamke kazi yake ni kutumiwa na akutumie. Ndo kazi. Wewe unatumia, afu ukishatumia yeye akutumie. Hiyo ndo hamna. Tena pendeza mke wako, mwambie bwana wewe kaa nyumbani hapa. Wewe ndo pambo la hili nyumba.
Kwa mwanamke hataki kufanya kazi.
Sasa kulingana hali, kulingana sawa, lakini kumweka nyumbani kama una uwezo ni vizuri zaidi. Japo sio kama haruhusiwi anafanya. Lakini kama una uwezo napendeza mwanamke umweke nyumbani.
Inapendeza sana. Mwanamke umweke nyumbani anakuwa ni pambo la nyumba. Ni mtu wa kutengenezea we furaha yako. Yeye inabidi awaze ubunifu. Huyu jamaa anatoka huku atakutana na hivi, atakutana na hiki, atakutana na hiki. Anirudi mimi ni kesa ile gani? Mwanamke anaruhusiwa kujitengeneza, anaweka minyusi, anaweka minini. Kija na kama lijini hivi nakwambia karibu ndani.
Manyende.
Nakwambia karibu ndani. Kuna wa Yesu unakuwa na amani, utulivu, unakuwa mtu mwenye furaha ili kesho ndio kusurvive, kusema mama watoto unataka iPhone hii hapa, unataka hii hii hapa, unataka hiki hii hapa. Lakini nguvu inasababishwa kutoka wapi? Kwa mkeo pia. Kwa mkeo akitoka huko kwake, kazini kwake ameuziwa, na wewe tu muda umeuziwa. Ndio siku moto. Huyu anatafuta furaha nje na anatafuta furaha nje. Mke anatafuta mwanaume nje wa kumpa furaha, na wewe pia unatafuta nje. Mmoja lazima asiwe busy, awe busy na mwenzie. Yaani mmoja anaingiza, mwingine anatoa. Sasa umeme kazi yake kuna asi na chanya. Kwa hivi vitu lazima mmoja anaingiza, mmoja anapoza. Mmoja anawasha, mmoja sawa. Kupoza ni mwanamke. Lakini pia si lazima kama unaona hali ya uchumi na namna ya riziki yangu lazima mke wangu anisaidie. Ni vizuri pia. Sio mbaya pia.
Sio mbaya. Okay. Wengi wanadai kwamba labda at least uanzishe hata website basi wao wanakufuata huko uweze kuwatolea huduma, kwa sababu wengine sio rahisi kufika hapo ulipo.
Hiyo nadhani iko mbioni. Iko mbioni na nitatangaza tu. Kila kitu nakwambia kina wakati na muda wake. Muda mzuri ni mtu mwenye furaha, basi time unapofika kwenye mipango ambayo tumeiweka, basi nitaweka hiyo.
Okay. Sawa. Kwa kumalizia tu, naona mdogo wako Baraka anakwenda kukiwasha Mwanza na sijajua imekaa vipi hiyo, kwa sababu wengi walikuwa wanajua sasa Baraka anaenda kukiwasha Mwanza, yeye ni mkongwe.
Baraka ni ana kama anawakaribisha kule na pia heshima kubwa sana. Baraka ni mkubwa sana. Kwa Mwanza nyumbani pia. Kwa wakwambia ili sehemu upate baraka lazima utafute wandewa wa pale. Unaona, kwa Baraka amewakaribisha nyumbani, bwana karibuni hapa. Masharti ya nyumbani ni haya hapa. Kwa hiyo Baraka ni mkubwa.
Hivi Baraka ukiangalia kwa haraka haraka, nini ambacho kilimkwamisha akawa sikiki na akapotea kabisa, lakini akarudi katika mfumo?
Hiyo nadhani sifahamu. Hiyo sifahamu.
Hujui kabisa. Lakini kwa kufanya piki inajulikana. Ilikuwaje?
Hiyo pia sifahamu. Hiyo sifahamu. Nadhani vitu vingine yeye anaweza kaviongea kwamba ilikuwa iko hivi. Lakini namuona yupo tu. Yuko siku zote yupo. Na Baraka ndugu yangu yupo tu.
Basi mimi nashukuru sana Manyanda.
Bwana, mimi nimefurahi sana na nimeshukuru. Na pia niwaambie tu Baraka yupo na ataendelea kufanya mabalaa mazito sana.